Wasalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Somo la leo linahusu malaika. Watu wengi wamekuwa wakisubiri kufundishwa kuhusu malaika, lakini leo nakuja na malaika wa kuanza nao, malaika wachache tu ambao nitakupa majina yao na nitakufundisha kazi zao na nitakwambia nafasi zao mbinguni. Haleluya! Malaika wa Mungu waliumbwa kabla ya mwanadamu, hilo lazima utambue. Pili, wana muonekano tofauti tofauti, yaani malaika mmoja hafanani na mwingine, kila mmoja na sura yake. Malaika wote hawafanani, kila mmoja ana sura yake. Haleluya! Kumbuka kuna aina tofauti tofauti za malaika ambao Mungu aliwaumba. Mfano leo tunaongelea malaika wakuu wanne. Wapo wengi, tunaongelea malaika wakuu wanne. Malaika wa kwanza, malaika wa moto. Malaika wa pili, malaika wa uponyaji. Malaika wa tatu, malaika wa unabii au wa taarifa. Malaika wa nne, malaika mkuu Mikael. Majina ya malaika yana neno L mwishoni. Kwa nini yana neno L, E L mwishoni? Ni kwa sababu yamebeba uungu ndani yake. Ukirudi nyuma utajua Mungu majina yake yana EL. Mfano, El Elyon, El Shaddai, Elohim, El Gibo na mengine mengi. Pia kuna malaika wanaokaa kwenye uwepo wa Mungu masaa yote. Hawa wanaitwa maserafimu na makerubim. Leo hatuwazungumzii hao. Tunazungumzia tu malaika wakuu. Kati ya malaika wakuu leo tunazungumzia wanne tu. Alafu pia ni vema kuomba sana kuzungukwa na malaika, kwa sababu malaika wameumbwa kwa ajili ya kutusaidia, kutulinda na kutupigania. Kwa hiyo utajifunza kuomba uwepo wa malaika ukuzunguke na kukufanyia yale uyapendayo ambayo yako sawasawa na mapenzi ya Mungu. Haleluya. Ukiangalia katika hawa malaika wanne niliokutajia ambao ni malaika viongozi au malaika wakuu, ukianza na malaika Mikael. Mikael utagundua kwenye jina lake ni Mikael. Wengine wanaita Michael, sio sahihi. Anaitwa Mikael. Mikael malaika wa vita. Anasema ni malaika mkuu, pia ni malaika wa vita. Mikaeli ni malaika mkuu wa malaika wengine. Yaani yeye ni msimamizi mkuu wa malaika wengine, na anaweza kuwalaani au kuwabariki malaika wengine. Haleluya. Malaika Mikaeli unaweza kumsoma katika Daniel 10 mstari wa 12 mpaka wa 13. Lakini nitakufungulia na kusoma ule mstari wa 13 unaosema, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama, huyo Mikael, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Huyu ni Daniel, alikuwa amefunga siku 21 akiomba kupokea kutoka kwa Mungu, lakini maombi yake yalizuiliwa. Akaja Mikael, maana ile ilikuwa ni vita. Unapoomba kitu upati, hiyo ni vita. Kwa hiyo Mikael akaja akamsaidia Daniel katika maombi yake na akapambana na wakuu wa anga ya Uajemi hadi akafanya maombi ya Daniel kufunguliwa. Haleluya. Hiyo unamsoma katika Daniel 10 mstari wa 12 mpaka 13. Lakini pia unaweza ukamsoma Mikael kama malaika mkuu katika aina malaika wakuu katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 7. Katika Ufunuo 12 mstari wa 7 unamkuta Mikaeli anazungumzwa pale, anasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Kumbuka Mikael ni malaika kiongozi wa vita. Kwa hiyo nyuma ya malaika Mikael kama kiongozi kuna jeshi kubwa la malaika wa vita. Tutajifunza siku nyingine, lakini tunazungumzia malaika kama malaika mkuu wa vita, malaika Mikael. Na malaika Mikael ndio anayeheshimika kwa kulipiga lile joka ambaye ni shetani na kumtupa haliko sasa. Haleluya. Huyo ni malaika Mikael. Pia ukisoma katika kitabu cha Daniel 12, kitabu cha Daniel 12 mstari ule wa kwanza, Anazungumzwa pia malaika Mikael. Malaika Mikael katika kitabu hicho anazungumzwa anasema wakati huo Mikael atasimama, jemedali mkuu. Sikiza, jemedali ni jemedali wa vita. Jemedali mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako. Na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake hautakuwepo tangu ilipoanza kuwepo taifa hata wakati huo huo. Haleluya. Mikaeli atasimama upande wa wana wa Mungu akiwatetea. Kwa hiyo Mikael unaweza kumuita kwa ajili ya kukutetea. Haleluya. Mikael unaweza kumuita kwa ajili ya kukushindia vita. Mikael na jeshi lake unaweza kumuita kwa ajili ya kulinda watoto. Anahesabika kama malaika wa watoto pia. Maana alipigana lile joka akimwokoa mtoto Yesu. Haleluya. Huyo ni malaika wa kwanza, malaika mkuu Mikael. Malaika anayefuata ni malaika Gabriel. Huyu ni malaika mkuu au malaika kiongozi. Lakini malaika huyu ana sifa zipi? Malaika huyu ni malaika wa taarifa au malaika wa unabii. Ni malaika wa taarifa njema kutoka kwa Mungu. Lakini pia malaika huyu ana uwezo wa kubariki na kulaani wanadamu. Kumbuka Mikael alikuwa ana uwezo wa kulaani na kubariki malaika ambao anawasimamia. Lakini Gabriel ana uwezo wa kulaani na kubariki wanadamu. Ukienda kuangalia katika kitabu cha Luka 1 mstari wa 18 na wa 20, utaona habari za malaika Gabriel. Katika Luka hiyo anasema hivi: Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Mstari wa 19, malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabriel nisimamaye mbele za Mungu. Haleluya. Nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari njema. Haleluya. Hapo tunaona kwamba malaika Gabriel anajitambulisha mwenyewe kwa Zakaria. Haleluya. Lakini mstari wa 20 anasema hivi, tazama utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotokea hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu. Nimekwambia malaika Gabriel ana uwezo wa kulaani na kubariki. Hapo alimlaani Zakaria kwa sababu hakusadiki taarifa aliyoletewa, unabii alioletewa kuhusu mkewe kuwa na mtoto. Basi akaambiwa utakuwa bubu, na alikuwa bubu mpaka alipozaliwa mtoto. Haleluya. Huyo ni malaika Gabriel. Lakini malaika Gabriel pia unaweza ukamsoma katika Luka mlango wa kwanza mstari wa 30 na mstari wa 31. Anasema mstari wa 30, malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Haleluya. Hiyo ni baraka. Akamwambia tena mstari wa 31, tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume na jina lake utamwita Yesu. Nilikwambia Gabriel ana uwezo wa kubariki. Kulaani alionyesha kwenye uwezo wake huo pale alipomlaani Zekaria. Lakini kubariki pale alipombariki Mariam kuzaa mtoto ambaye atakuja kuwa Mwokozi ambaye ni Yesu. Haleluya. Maria alipokea na ikawa hivyo. Haleluya. Huyo ni malaika Gabriel. Malaika Gabriel pia ni mojawapo ya malaika wakuu au malaika viongozi ambao leo tunawazungumzia. Haleluya. Malaika watatu kiongozi ni malaika Rafael au Rafael. Malaika huyu ni malaika mkuu wa uponyaji. Nyuma yake kuna malaika wengine wengi wanaokuwa chini yake ambao wanahusika katika uponyaji. Haleluya. Pia malaika huyu ana uwezo wa kufanya uponyaji kwenye ulimwengu wa roho na mambo hayo yakatokea katika ulimwengu wa mwili. Haleluya. Malaika huyu unaweza kumsoma kwenye andiko lipi? Malaika huyu unaweza kumsoma kwenye Yohana 5 mstari wa 4 ambapo anasema, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika lile birika akayatibua maji. Basi yeye aliye wa kwanza kuingia baada ya kutibuliwa yale maji akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Kwa hiyo bila malaika kuingia na kutibua maji, haleluya, basi hakuna uponyaji. Malaika Rafael aliingia kwenye kile kisima akatibua maji na ikawa wa kwanza kuingia, basi huponywa. Haleluya. Huyo ni malaika Rafael. Rafael maana yake nini? El ni Mungu, Rafa uponyaji. Malaika Rafael, nyuma yake kuna malaika wengi wanaohusika na uponyaji, ambapo unapokuwa na shida ya uponyaji wa ardhi, wa mahusiano, wa afya, wa uchumi na mambo mengine yote ambayo yana mapooza yanahitaji uponyaji, Rafael ni kiongozi mkuu wa uponyaji, anahusika. Haleluya. Lakini malaika huyu pia yeye ni mkuu, anaweza kuitwa wakati wowote wa shida yako ambayo inataka uponyaji. Haleluya. Tunaenda tena katika malaika mwingine. Malaika mwingine, malaika wanne anaitwa malaika Uriel, naye ni kiongozi. Malaika kiongozi. Ur maana yake ni moto. El Mungu. Kwa hiyo ni Mungu moto, Mungu wa moto. Kama ukisoma katika Waebrania 12 mstari wa 29 unasema Mungu wetu ni moto ulao. Haleluya. Kwa hiyo kama Mungu wetu ni moto ulao, kuna malaika anayehusika kuondoka na huo moto kwenda kufanya vita ya moto. Haleluya. Pia anaweza akatumwa kwenda kuokoa watu walio katika shambulizi la moto. Haleluya. Mfano ukisoma katika Daniel 3 mstari wa 28, hapo utakumbuka kuna kisa cha Shadrach, Meshach na Abednego ambapo walitupwa katika tanuru la moto walivyogoma kusujudia sanamu la Nebukadneza. Pale aliyetokea mtu wa nne kuwaokoa Shadrach, Meshach na Abednego alikuwa malaika Uriel. Malaika Uriel ni malaika wa moto. Kwa hiyo alienda kuwaokoa wana wa Mungu hawa Shadrach, Meshach na Abednego kwenye tanuru la moto, na wote hawakuungua. Haleluya. Kwa hiyo unapoomba, unaposema unatuma moto, haleluya, moto ni Mungu, moto ulao. Lakini malaika anayehusika na kuondoka na moto huo na kufanyia kazi moto huo ni malaika Uriel. Kwa unaposema naunguza kwa moto wa Mungu, malaika Uriel huhusika. Haleluya. Huyo ni malaika Uriel. Pia ukisoma katika Kutoka 3 mstari wa 2 utaona malaika huyu Uriel kazi zake. Haleluya. Kutoka 3 mstari wa 2 anasema hivi: malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Haleluya. Anasema malaika wa Mungu alimtokea katika mwali wa moto. Malaika huyo ni nani? Malaika huyo ni Uriel, na alifanya kile kijiti kiwake moto, lakini kilikuwa hakiteketei. Haleluya. Hao ni malaika wanne ambao leo tumeanza nao, na malaika viongozi ambao leo tumeanza nao kwenye somo letu la malaika. Lakini malaika hawa, kwa kuwakumbusha tu, malaika Mikael ni malaika wa vita. Yeye ana upanga ukatao kuwili, ukatao huku na huku, wenye miali ya Yahu. Haleluya. Malaika huyu unamuita wakati wa vita na wakati wa ulinzi wako, wakati wa mapambano. Haleluya. Malaika Uriel ni malaika wa moto. Unaweza ukaita moto kupitia jina la Yesu Kristo, ukamwita malaika Uriel aende akapambane kwa moto, akaunguze, akachome, akateketeze madhabahu za kichawi, akachome majina yaliyoandikwa katika viambaza vya waganga. Haleluya. Huyo ni huyu Uriel. Lakini malaika Rafael, huyu ni malaika wa uponyaji. Yeye utamuita wakati wa madhaifu ya mwili, afya, uchumi, mahusiano, kazi, mapooza yoyote, muite Rafael. Kwa nguvu za Mungu Rafael atakuja na kukuponya. Haleluya. Gabriel ni malaika wa unabii. Gab manake unabii au taarifa. El ni Mungu, Mungu wa taarifa. Sawa? Malaika wa taarifa za Mungu. Kwa hiyo Gabriel utamuita kama unataka kupata taarifa kutoka kwa Mungu, taarifa ya mambo yajayo, yaliyopita na ya sasa. Haleluya. Hao ni malaika wakuu wa nne ambao leo nimependa na Mungu ametufunulia ili tuweze kuwaletea. Basi niwaeleze hili. Malaika hao wakuu niliowataja ni sehemu ya malaika wakuu wa Mungu ambao husimama mbele baada ya Utatu Mtakatifu. Yaani baada ya Utatu Mtakatifu wanaofuata ni malaika wakuu. Kwa hiyo malaika Mikael, malaika Gabriel, malaika Rafael na malaika Uriel husimama baada ya Utatu Mtakatifu. Haleluya. Ukienda katika kitabu cha Daniel 10 mstari wa 13 utamuona malaika Mikael anasema, Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alimpinga siku 21 Daniel, bali tazama huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia. Kwa hiyo hawa ni malaika viongozi wanaosimama baada ya Utatu Mtakatifu. Haleluya. Pia ukisoma katika Luka 1 mstari wa 19, pale utamuona Gabriel. Pale anasema nini? Anasema malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabriel nisimamaye mbele za Mungu. Haleluya. Hawa ni malaika viongozi wanaosimama baada ya Utatu Mtakatifu. Ni malaika wakuu, malaika viongozi ambao chochote ambacho Mungu anataka wafanye, wao wanakuwa wanaagizwa na wanaondoka na jeshi lao lililo chini yao. Haleluya. Hao ni malaika wakuu wa Mungu. Haleluya. Basi wapendwa, katika Kristo kumbukeni kukaa katika uwepo wa Mungu, maana katika uwepo wa Mungu kuna uponyaji, kuna ushindi, kuna afya, kuna baraka, kuna kuwezeshwa. Haleluya. Basi pata ushindi leo, pata uponyaji leo, pata afya leo, kwa kuwa katika uwepo wa Mungu. Haleluya. Pia dumu katika kushukuru, dumu katika kuomba utakaso wa damu ya Yesu Kristo aliye hai, na pia omba uwepo wa Roho Mtakatifu muda wote. Utatendewa makuu na utajua Mungu anayeishi anakupenda. Haleluya. Somo litakalofuata ni sehemu ya pili ya somo la malaika. Tutaendelea na malaika viongozi, watakapokwisha tutaenda kwenye somo la malaika wengine tutakavyoongozwa na Yesu Kristo mpendwa rafiki. Haleluya.